بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Tuangalie neema ya tatu ambayo ni kubwa, ni'matul afia, ni neema ya afya. Allah subhanahu wa ta'ala anapokwenda kukujalia afya, jua amekupa neema ambayo ni kubwa kabisa, allati la tastaqimu alhayatu illa biha, ambapo kwamba maisha hayawezi kusimama imara isipokuwa kwa kupitia neema ya afya. Ukitaka kujua ya kwamba afya ni neema, hebu tembelea kule mahospitalini ukaangalie ni jinsi gani watu wanavyohangaika, ni jinsi gani watu wanavyoteseka. Hapo ndipo utajua kwamba afya uliyokuwa nayo ni neema, unahitaji uishukuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kumwona mtu anakula kwa kupitia mpira, unaweza kumwona mtu anakwenda haja ndogo ama kubwa kwa kupitia mpira. Hii ni neema ambayo uliyokuwa nayo wewe. Unakula vizuri kwa njia sahihi, unakwenda haja vizuri kwa njia sahihi, lakini kuna mwenzako kule hospitalini sasa hivi anapumulia kwa kupitia mashine zile. Lakini mimi na wewe, neema hii ya afya ambayo tupo nayo hatuioni uzito wowote, hatuioni thamani yake. Lakini siku zote neema hii ikija ikiondoka katika mwili wako, ndipo utajua ya kwamba afya ni neema katika maisha yako na katika uhai wako. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawaoni thamani yake, asihatu walfaraghu, ni afya pamoja na wakati. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hizi ni neema mbili, afya pamoja na huu wakati ambao uliokuwa nao. Watu wengi hawaoni thamani na uzito wa neema kama hizi, lakini kuna watu wallah walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kufanya madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali, Allah akaenda kuwapokonya neema ya afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyima wakati wa kurudi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa watakuwa kwenye majuto makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao wako katika sakarati al-maut, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib, laiti Allah Subhanahu wa Ta'ala ungenipa muda mchache, wakati mchache, ili niweze kutoa sadaka na niweze kuyafanya mema kama kwenda haji na kufanya vitu vingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima wakati ule, amewanyima neema ya kuwarudisha kwenda kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Kwa sababu gani? Walichezea afya yao, walichezea wakati wao, ikawa moja kwa moja watu wa hawa ni wenye kupata hasara. Kaangalia kwenye Sahihi al-Bukhari utaipata hadithi hii kwa nambari 6412. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6778. Qala Abu Darda, amesema Abu Darda, man lam ya'rif ni'mata Allahi alayhi, yule ambaye haijui neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa fi mat'amihi, isipokuwa neema ya Allah anaijua tu katika upande wa kula chakula chake, wa mashrabihi, na upande wa kunywa kinywaji chake, faqad qalla ilmuhu, hakika mtu huyo ilmu yake imekuwa ni chache, wa hadara adhabuhu, na adhabu yake imekuwa karibu, bimaana wakati wowote ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wapo watu wa aina hii wanaona ya kwamba neema ambayo kwamba ni kubwa katika maisha yao ni neema ya kula chakula peke yake na neema ya kunywa maji peke yake, na ili hali neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo nyingi. Sasa anasema wanachuoni huyu, yule ambaye akili yake, upeo wake wa kufikiria utakuwa umefika kikomo ya kwamba neema ni ya kula na neema ni ya kunywa peke yake, akili yake ni finyo, akili yake ni fupi, na adhabu yake imekaribia mtu kama huyo. Wakala Bakru ibnu Abdillahi Almuzaniya, na amesema mwanachuoni huyu Bakru mtoto wa Abdillah Almuzaniya, yabna Adam, ewe mwanadamu, idha aradta an ta'lama, pindi unapotaka kujua, kadra ma an'ama Allahu alayka, uzito na thamani ya neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, faghammid ainaika, fumba macho yako. Wallahi ni maneno mazito, lakini baadhi ya watu watayaona ni maneno mepesi. Mwanachuoni huyu anasema unapotaka kujua uzito wa neema na thamani ya neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ebu jaribu fumba macho yako. Utakapoyafumba haya macho utajua ni neema gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Alikuwa na hikma gani? Anaizungumzia neema moja tu ya macho. Ukitaka kujua Allah amekujalia neema mbalimbali, sasa hivi fumba macho yako, alafu uone lile giza ambalo liko mbele yako, alafu wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiondoe ile nuru yako ya macho, ikawa vile ulivyokuwa ukiviona hauvioni tena, yale ambayo ulikuwa ukiweza kuyafanya wakati macho yako yanaona hauwezi tena. Hapo ndio utajua kweli kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema zake katika ulimwengu huu. Na ndio maana ukiangalia yule mtu ambaye aliyezaliwa ni kipofu haoni, wallahi huyu anaweza kuwa anarudisha shukurani kwa Allah nyingi zaidi kuliko yule ambaye kwamba aliyekuwa na macho kisha alafu maradhi fulani yakaja kumtokea, macho yale yakaja yakapotea, ima ni maradhi ya sukari, kwa sababu hata sukari pia hufikia mahala mtu akapoteza nuru ya macho kwa wingi wa sukari aliyokuwa nayo katika mwili. Sasa mtu kama huyu yuko katika hali ya miaka 50 ama 60 ama 70, alafu anakuja kupoteza ile neema ya macho, huyu mtu anaweza kuwa anaumia zaidi. Kwa sababu gani? Aliwahi kuona utamu wa ulimwengu kwa kuuangalia, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampokonya yale macho, kuliko yule ambaye aliyezaliwa hali ya kuwa haoni. Huyu moja kwa moja anajua haya ni maumbile yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka niwe hivi na ana maana yake kwa nini mimi niwe hivi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema unapotaka kufahamu uzito wa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fumba macho yako, hapo ndio utajua thamani ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na pindi mtakapoamua kuzifanyia hisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi kuzihisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwingi wa huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kabla hauja kwenda kwenye neema tofauti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi na wewe, rudi katika mwili wako, uhesabu kiungo kimoja baada ya chingine, uangalie ni neema ngapi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Leo kuna neema ya akili. Waangalie wale ambao waliokosa neema ya akili ni jinsi gani wanavyohangaika kwenye majalala, sehemu za kutupa uchafu, wanakula vyakula vibovu, wanaokota vitu ambavyo hata haviingia akilini, wanalala ndio vitanda vyao katika upande wa uchafu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya akili, kisha neema ya akili hii unashindwa kuifanyia kazi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokutuma uifanyie kazi neema ya akili ile.
Kwa sababu neema ya akili Allah subhanahu wa ta'ala kutupa linumayiza baina tariqi lkhairi wa tariqi shari, ni mtu apambanue na abainishe njia hii ni ya kheri na njia hii ni ya shari nikiichukua. Lakini leo utakapokwenda kuichukua njia ya shari, ujue ya kwamba moja kwa moja neema ya Allah subhanahu wa ta'ala haujaifanyia kazi yake, na Allah atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha atakwenda kuwauliza Allah jalla fi ula siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema ambazo kwamba alizotupa. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 18.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.